Allah subhanahu wa ta'ala, zada na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ye tunaomba Allah atujalie tuwe miongoni watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye balagha risala, alifikisha ujumbe bila ya khiana, na hakuliona lizuri ila alitusia kwalo tulifate, na hakuliona baya ila alitukataza kwalo. Na akasema ya kwamba, akakemea haswa vikali akisema ya kwamba kila ambaye atakayeleta jipya katika dini basi hilo litamrudilia mwenyewe. Naam, anasema Rasuli sallallahu alayhi wasallama, la yajianna aqwamu yawma alqiyamati wa a'maluhum kajibali Tihamma fayu'mar bihim ila an-nar qalu ya rasul Allah ayusallunahum qala na'am yusalluna wa yasumuna wa ya'khudhuna hani'atan min al-layl. Wataletwa watu hiyo siku ya Kiyama na matendo yao mazuri, lakini pamoja na matendo yao mazuri hayo wataamrishwa watupe katika moto wa Jahannam. Maswahaba wakashtuka wakasema, ya Rasulallah, ayusallunahum, hao watu walikuwa wakisali? Rasuli akasema naam, walikuwa wakiswali, wayasumuna, na walikuwa wakifunga, wayakhudhuna hani'atan min al-layl, na walikuwa wakichukua nusu ya usiku sali kuna kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu ambacho kilifanya matendo yao yasiwe na thamani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, idha aradu shay'un min ad-dunya wathabu alayhi, linapokuja jambo katika dunia hii ambayo tuko ndani, wao huvuma nalo. Naam, kina mama tuko na huyo mtihani sana, kuvuma katika mambo ambayo hayana dalili katika dini yetu hii, na tunashukulia kuwa ni dini na tunalishikilia kabisa bila kujali. Hata tunaponasihiwa tunachukulia kuwa imezoeleka ni hivyo, basi tunakwenda hivyo. Allah tunusuru na tuongoze. Ndugu zangu kina mama, Uislamu umekamilika kama gisi Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya mwisho ya Hijjatul Wadaa alivyosema. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na Allah akasema kuwa amejalia neema zake kuwa juu yetu, waraditu lakumul islama dina, akaridhia kuwa Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Kwa hiyo Uislamu umekamilika, hauhitaji nyongezo. Lakini kina mama, wallahi tuna mambo mengi mazito tunayachukulia kuwa ni madogo. Watahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim.
Tunachukulia kuwa ni kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu yatatusababishia kuwa ni majuto na masikitiko. Tutatamani kukerebesha, lakini halitowezekana. Kwa hiyo kina mama, tuwe tunakubali nasaha za mashehe zetu ambao wao wana elimu zaidi. Wakitukataza hili ni kosa, tuache na tuwe tunafanya kitu kwa ushahidi na dalili kupitia mashehe zetu ambao wanatuongoza, wanaibeba dini hii. Ndugu zangu kina mama, tuna mambo ya maajabu katika sherehe zetu, tunafanya maajabu. Imekuwa kaswida ni mambo ambayo na kila sehemu ya sherehe zinachukuliwa kaswida. Kaswida zetu zimekuwa kama za miziki, tukifanya hizo harusi ni maajabu. Allah tunusuru na atuongoze wallahi. Hii dini ndugu zangu kina mama, Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha na akatia sheria zake. Tena katika hizo sheria kuzifata ni lazima, sio hiari. Ukitaka fata, utake usitake kuzifata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utaona huwezi ukafanya unavyotaka wewe, lakini jua kwamba yaumul qiyama itakuwa ni masuhulia kwako. Kwa hiyo tusichokei bure. Kina mama tunafanya kazi kubwa sana ya mambo ya kheri, tunahangaika sana, majilbabe barabarani, wingi wa kutoa ni sisi, lakini tusije kujuta yaumul qiyama, tunajikutana kuwa tulipanda tukashuka na tunadai kuwa tuko katika kheri, lakini tunajikutana hakuna malipo. Yani huyo ni mchoko ambao wa bure. Tuwe tunafanya mambo kwa kutafuta ushahidi na dalili katika mashehe zetu. Shekhe hili linajuzu? Hapana, acha. Malengo si tumeomba kwa ajili ya akhira, hatukuomba kwa sababu ya dunia, la hasha wallah. Malengo ya sisi kuletwa hapa duniani, na Allah amethibitisha hilo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na watu, lengo kubwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na akaziweka taratibu zake Allah, namna gani atakavyoabudiwa, namna gani atakavyoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ni lazima mwanadamu afanye hivyo, ndugu zangu kina mama. Na ndio maana Allah akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hakika Allah alituma katika kila umma, alimtuma mtume awafundishe kumwabudu Allah peke yake, wajitenge mbali na kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, na Allah akaitoa ahadi akisema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Allah hata muadhibu yoyote mpaka amemtumia ujumbe. Katika zama zetu hizi tuko nazo, alhaqu bayin walharamu bayin, alhaqu bayin, alharamu bayin walhalalu bayin. Halali iko wazi na haramu iko wazi wazi kabisa. Tunatembea na dini katika mikono yetu. Dunia leo imezunguka, yani ni mfinyu sana, halipatikani jambo ila kila mmoja wetu amekwisha lijua. Labda uamue tu kujisahaulisha, lakini wallahi halali iko wazi, hakuna asiyejua hichi ni halali, hichi ni haramu. Hiyo inajulikana wazi kabisa. Hata ukiwa nyumbani, kuna simu katika mitandao yetu ukifunua siku hizi, hata katika Facebook kuna mambo ambayo ukifunua unapata madarasa. Katika YouTube ndio kabisa programu zimepangiliwa. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, tusichokei bure, tujue malengo ambayo yalikayotuleta hapa duniani ni kumwabudu Allah katika utaratibu ambao ameupanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwatuma mitume wake watufundishe hivi ndivyo Mola wenu anavyotaka na hivi ndivyo Mola wenu anavyokataza. Na kuhusieni kadhalika, nikihusia nafsi yangu, tuzidi sana kutafuta halali na haramu ili tupate nusra mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo watu tunakwenda na matamanivu ya gisi tunavyojisikia dini iende hivyo, na ukimwambia kuhusu Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anakwambia sijatoka ndani ya dini, ningali pale pale. Na ndio maana dada Fatima, haya ambayo aliyosia ni mazuri yenye kupendeza na tuyafanyie kazi. Isifikiwe kutoka hapo wakakuuliza na ukahadisia tu maraha ya kikao. Mimi napenda utoke na faida ya kikao, sababu mwenye mambo mengi mazito makubwa ni mwanamama.
Mwenye mambo marefu ni mwanamama, na huyu mwanamama akiamua yaishe yataisha. Naam, kina mama wa Kiislamu, sawa na wageni wetu ambao wamekaa ingia, hususan hichi kikao chetu ni kikao ambacho kimeangukia kwenye tariki yetu kama kawaida ya hadhara zetu za mwisho wa mwezi, kisha kikaja kuja na bushra kubwa na takrima kubwa kuwapokea mahujaji. Hivyo tu basi, wale ambao wamekaoingia ni wageni zetu, ni mahajati wakaribia huku mbele. Nikimwona visi wa Amira Dawa ndiye angali anaingia na yeye ana nafasi yake huku mbele. Nitawaombeni wageni wetu, mahajati zetu, hususan japokuwa tumekusanyika hapa, lengo kubwa ni kwa nyinyi mahajati zetu. Nitawaombeni kwa kuwa tuko hapa tunanusiana kidogo kidogo, tunawasubiri wale walengwa ambao leo tumejipa jukumu la kukaa chini kwa kuongoja wageni wetu watukufu ambao wametoka katika mji wa Maka. Yuko hajati nimemuona akaribie, mashallah, ana nafasi bila kukawia, nitamkaribisha.
Allah subhanahu wa ta'ala, muwezo wa kila kitu, ambaye yeye ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Akamuumba mwanadamu, akamweka kwenye nafasi ambayo inayomstahiki. Naam, kina mama, kwa kweli leo ni siku adhimu, tumeweza kukutana hapa alhamdulillah, ili tuondoke hapa tumeweza kuzipata faida. Usitoke hapa umesikia tu raha sana, ila ondoka hapa umeweza kuipata faida. Naam, tumeweza kupata faida ya elimu kweli, mashallah. Tusipuuze kuwa na elimu kina mama, lazima tuitafute. Rasuli anasema man taallama mas'alatan min al-ilm qaladahu Allahu yawma al-qiyamah alfa qiladati min nur wa bana lahu madinatan min dhahabi wa kataba lahu bikulli sha'rin ala jasadihi hajjatan wa umratan. Ndugu Waislamu, huyu yule ambaye atakayejifundisha suala moja katika ilmu, Allah siku ya Kiyama atamuinua na atavishwa makoja alfu ya nuru, wa bana lahu, na atajengewa mtu huyo madinatu min dhahabi, mji wa dhahabu. Kina mama, ilmu ni ya muhimu sana, ni ya lazima sana. Allah akasema baada billahi minash shaitani rajim, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hivi kweli watakuwa sawa yule ambaye ana mjuzi na asiyojua? Jibu, hawatakuwa sawa. Kina mama, tuitafuteni ilmu, utlubul ilmi walau bisinni, tuitafute elimu kina mama, japokuwa iwe shine shine ndio mbali, lakini kama inawezekana tukaitafuta elimu. Naam, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kuwa hapa leo, haswa kikao cha mwisho wa mwezi, na pia tena ni kupokea mahujaji wetu. Bahati mbaya mahujaji mpaka saa hizi bado hawajajaliwa kufika. Allah aweze kuwafanyia upesi kama wako njiani, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufika inshallah. Kina mama, kweli alhamdulillahi rabbil alamina. Tuendelee tu na kikao chetu mashallah, tuweze kukumbushana. Kina mama, Uislamu hautaki watu wajinga, haupendi kabisa watu wajinga. Kina mama, Uislamu, kiwa Muislamu unatakikana uwe mtu ambaye utaijua nini dini yako, ujue udhu wako, uijue swala yako, Ujue kabisa. So utasimamaje kila siku usimame, uswali, ufunge, hujui sharti za swala, hujui nguzo za swala, hujui sunna za swala? Kwa nini kina mama? Tutakuwa kila siku nyuma tu. Lakini ikiwa kama utajua kina mama, kuna faida kubwa, kuna raha kubwa kuona mtu unakifanya kitu kile ambacho unachokijua. Unajua kweli mimi ninasimama nataka kuswali, unaijua swala yako, alhamdulillah rabbil alamin. Unaisoma surati al-Fatiha, alafu unaijua na maana yake, unakuwa na raha zaidi. Mashallah. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, turudie kwa kweli tuweze kuitafuta elimu kina mama, tuitafute elimu, na haswa kina hata wakati kina mama, kuchunga wakati ni dini. Kila siku tunaambiwa tufike saa 2, saa 3, unafika saa 5. Ipi faida kina mama? Hakuna faida. Fika kwa wakati kina mama. Alwaqti kaswaif. Ndugu zangu, wakati ni kama upanga, kama hukukata wao utakukata. Unafika muda saa 4, saa 5, saa 5 kikao kimeshaanza tangu saa 3, hukuona mwanzo wa kikao, unafikia mwisho wa kikao. Ni ipi faida ambayo utakayoipata? Lakini yule ambaye alianza mwanzo wa kikao ataipata faida, tena faida nzuri. Atasikia wa kwanza alizungumzaje, mashallah, kama alhamdulillah, kichwa kingaliki kinakamata. Utamuuliza, atakwambia mtu wa kwanza alisema hivi na alikuwa ni fulani, amezungumza hichi, amezungumza hichi, mashallah. Lakini unakuja mwisho, hutaona faida ya kikao. Na ndio pale ukiuliza, mimi sijui hata ulisema, sijui wameanzia wapi, sijui wamemalizia wapi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefika mwisho. Tujikaze kina mama, tuwe tunachunga wakati. Wakati ni dini kina mama. Tusikuwe tunafanya upuuzi upuuzi. Unaikaa tu nitakwenda, nitakwenda. Kwa nini utakwenda? Tizama wakati. Tumeambiwa kikao tunafika saa 2, saa 3. Alhamdulillah, kikao kianze, mashallah. Alhamdulillah. Hata mahajati kina mama anaonekana ni mmoja tu tayari ndio amekwisha kuwasili kati ya mahujaji alaiki ambao wamejaliwa kwenda hija. Mashaallah, ukifika hapa utaipata faida, sababu japokuwa umesomeshwa, lakini na hii pia hapa utaipata faida. Huwezi kutoka hivi hivi, ila utaipata tu faida. Labda kuna kile ambacho ulisahau, ulifanyaje, alhamdulillah, lakini faida tu itapatikana hapa. Watakukumbusha vipi huko hija kwenye ulikokwenda, siku ya Arafa umesimama, na watakukumbusha pia kuwa kila aliyokwenda hija kilichobakia sasa matendo yake ni hapa nyumbani. Ndiyo sasa unatakikana uonekane kweli ulihiji au alhamdulillah rabbil alamin, sababu hapa ndio tunataka tuje tuone matendo mazuri. Kuna watu ambao wamejaliwa walikwenda hija, ametoka hija anafika anabadilika, anabadilika, zile tabia zote alizokuwa nazo kabla anaziacha. Kila anachokifanya anaokopa tu, anasema mimi nilikwenda hija. Ni kweli, hata mfanye makosa watu wawili, aliyokwenda hija na ambaye kwenda hija, kosa lako wewe ambaye uliyokwenda hija litaonekana zaidi sana, watakuona sana wewe ndio ulifanya kosa. Alikuwa bi mkubwa mmoja alijaliwa kwenda hija. Kabla ajenda hija alikuwa ni mtu anasemaga chenye akili zake zinamtuma, anasema mazuri, anasema mabaya, anasema hata matusi kina mama. Alhamdulillah rabbil alamin. Mashaallah, Mwenyezi Mungu alimjalia alikwenda hija. Alipotoka hija, aliporudi, Ye mwenyewe anasema kweli, alhamdulillahi rabbil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Allah amenijalia. Baada ya kutoka hija, naona kuna kitu ambacho kimebadilika kwangu mimi, yale ambayo niliyokuwa nayasema sana hivi, mashallah, nimeweza kuyapunguza. Hiyo ni faida kina mama. Lazima mtu upate faida, ufanye kitu alafu ukipatia faida, sababu ndiyo itaonekana kweli ulikifanya kitu kwa nia moja. Kulikoni umekwenda hija, mtu umekwenda tu na yako ambayo umekwenda, labda hata ule ambao uliokuwa umekoseana nao hakuomba samahani, umerudia unamwambia mtu subiri nikirudi. Kwa nini sasa subiri ukirudi, wakati wao umekwenda kule ili uende ukaonekane umeshinda Arafa siku ile ya tarehe 9, umeshinda kule Arafa, umeona mfano ile nafasi. Kuna mashehe, kuna matajiri, kuna maraisi, kuna mamalkia, wote wanakuwa pale siku ile, lakini hiyo siku wanadhalilika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini na wewe usiwezi kurudi ukabadilika, ukaona, ukaonesha mfano wa kile ambacho ulichokwenda kutafuta kule? Kina mama, hela ambazo mtu unakwenda, kwa vile tunakwenda wengine hatujui hasara ya hizo hela. Mashallah, umepata neema ya Uislamu, umepata hiyo tiketi. Alhamdulillah, umejaliwa mtoto amekulipia hiyo nauli. Huijui uchungu wa ile hela. Unakwenda tu bora nende nikaone yenye yako huko. Kwa nini ukaone yaliyoko huko? Nenda ni kwenda kutimiza nguzo ya 5 ya Uislamu. Ni nguzo kina mama. Uislamu umejengeka kunako mambo matano. Nguzo ya kwanza ni shahada, shahada mbili. Nguzo ya pili kusimamisha swala. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano alhajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Wewe umekuwa umetimiza nguzo zako 5 za Kiislamu, alafu uje kuona zile nguzo zako 5 umeitimiza, alafu unakuja kuifanyia maskhara. Kina mama, hija ni moja. Ukirudia Maka unakuwa unakwenda, ni sunna, sio hija, sio nguzo tena. Nguzo ni ile ile ya kwanza ambayo uliyokwenda ya kwanza ndiyo nguzo. Mashaallah, kina mama, kwa kweli kwa wale ambao waliojaliwa kwenda hija, washike nguzo yao, waweze kuikamata, waone kweli mashaallah, hii nguzo yangu ambayo Allah ameweza kunijalia kwenda ambaye ametujalia kuwa hapa, na wale ambao Allah amewajalia kuweza kuifikia nguzo ya tano, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuishika hija yao, waikamate vizuri, waiheshimishe mashaallah, ili kesho usendi kuwa hoja kwako. Dada atakwenda kuwa hoja kwako, ulikwenda hija, hija yako ukaiharibu. Kwa nini? Wala usisemi nitarudia tena. Ukirudia sio nguzo yako tena. Kina mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kuweza kufika hapa. Kwa kweli kina mama, kuwa hapa leo umejaliwa na Mungu, Allah ameweza kukupangia kuwa hapa. Labda kuna wengine walihitaji kuwa hapa, lakini kwa kuwa Allah hakuweza kuwapangia, hakuweza kufika hapa. Wewe ambaye Allah amekuwezesha kuwa hapa, mshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwa kuwa halitendekani jambo ila Allah ndiyo analokupangia jambo hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wabillahi.
Billahi minash shaitani rajim. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisa lahu ddin. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeamrishwa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na nimtakasie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi naizungumzia ikhlas, tuyafanye mazuri Kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu, mmeipata bahati, fursa adhim ya kukanyaga ardhi takatifu, ibada ambayo wengi wao ni ndoto kwao, wengi wetu ni dua ya kila siku. Basi msiichezee hiyo nafasi, natakaseni nyoyo zenu kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anatuambia ndani ya suratu Muhammad, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wala msiharibishe amali zenu. Pamoja na kwenda huko Maka, usione labda kuitwa hajat ni ufahari, kuitwa hajat ni heshima, bali ni ibada miongoni mwa ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Basi usiharibishe ibada yako. Kesho kesho kutwa wakikuita mama fulani, usikasirike na kuambia mtu kama nakushushia heshima. Mpaka uitwe hajati fulani ndo unaona kama umeheshimika. Hapana, ulikuwa hajati ni huko Maka, ulikuja hapa ni ibada tu umefanya miongoni mwa maisha yako au mwa ibada zako. Allah amekuandikia tu kama maishani mwako ulifanya hija. Lakini mama yangu, usiharibishe ibada yako, usijichonganishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hurumia mihela ulioitoa, hurumia mchoko ulioupata, lakini safisha nafsi yako na utaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko uliko kwenda na kurudia kwako, badilisha mwenendo. Pengine ulikuwa na tabia haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kujaliwa kukanyaga ardhi takatifu, basi badilika mama yangu, badilika kwenye matendo yako, mwenendo wako, mfumo wako wa maisha, badilisha uwe vizuri kuliko jana, badilisha uwe vizuri kuliko mwaka jana. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba nasi utujalie hija kwenye maisha yetu. Allah, tunakuomba uwakubalie hija yao mahujaji wetu. Allah, tunakuomba utujaze ikhlas kwenye nyoyo zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Takbir. Jamani, fikeni amina. Allah tujalie tuhiji. Allah tujalie twende wapi? Afuna Maka tuzingatie. So tutoke Maka tuje kwa DC jamani, njio za Maka zikimbiagi watu. Ndio hivyo. Kina mama wa Kiislamu, baada ya kumsikia hajati wetu, karibu hajati Mama Iga, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu kipenzi chetu, karibu hajati. Bila kukawia, tunamkaribisha Hajati Dasteta, dakika 7 mashallah, atupe raha. Wala tafadhali. Muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tukizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuzawadia neema ya sisi kuwa Waislamu. Hiyo yote inatosha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, Wapenzi wa Allah, nako shughuli zetu hizi za kawaida za kila siku za mwisho wa mwezi kukutana, na ikawa imekutanika kuwapokea mahujaji wageni wetu watukufu wenyewe walikwenda kuitembelea, kuizuru nyumba hiyo ya kale. Karibuni sana wageni wetu, karibuni. Yani tumewakumbuka na tumefurahia tena kuwaona. Wakina mama wa Kiislamu, ni kwamba ole wake kwa yule mwenyewe anakayejifaharisha katika hii dunia kunako matamanivu ya duniani bila kukumbuka kama leo yupo na kesho atakuwa hayupo. Tukumbuke kama iko siku yenye atalazwa katika makaburi, ataingizwa katika shimo miongoni mwa mashimo ya kaburini. Hiyo ni siku isiyokuwa ya kawaida, ni siku nzito kwa kila mwanadamu. Sasa kwa hiyo kilichokuwa kikubwa ni kumcha Allah na kuwa pamoja na Allah na kumsogelea Allah na kuongea naye, na hautaongea naye bila ilmu, kama vile waliotangulia wamesisitiza ilmu. Ilmu akina mama wa Kiislamu sio kwamba ni hao watoto wadogo, hata sisi inatubidi tuendeleze kuijua ilmu. Mfano Dasusi hapa ametuzungumza, kuna uzuri wa mtu kwenda hija hali ya kuwa umesoma, utaiona raha ya hija. Kwa ukweli, bila masomo hija ni kama vile ni mtihani, ni kama vile mtu unakwenda kutembea tu. Inataka usome na uwe na imani katika nafsi yako, ujue ninakwenda kufanya kitu gani. Kwanza hija yenyewe inaanzia ni hapa hapa, kabla hata haujapanda hata ndege. Unajitayarisha, unaitayarisha nafsi yako kuwa unakwenda sasa kuongea na Allah, japokuwa hata hapa utazungumza, lakini pale kule ni zaidi. Hakuna kitu kingine. Fasi yenye pasio mshughulisha mtu kitu, haushughuliki na rasio, haushughuliki sijui essence, hakuna, haushughuliki na kitu hata kimoja, isipokuwa unashughulikia sasa nafsi yako. Kila mtu utamkutana, kila mtu anamlilia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na wivu wa kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mwisho wetu sisi hakuna kwingine isipokuwa marejeo yetu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo ni kwake. Uzuri wa ilmu ni kwamba kwanza unajua kama hii sehemu nimekaa ifika ni sehemu yenye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyekanyaga, huku mtume alifanya hiki, huku mtume alifanya hiki. Maana yake unasikia hata mwili unakutetemeka, mwili wako unakutetemeka, nafsi yako inakutetemeka kwa kuona umekanyaga sehemu yenye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokanyaga, na alikuwa akilia na analia kwa ajili ya ummati. Alikuwa anatulilia ni sisi wakina mama, alikuwa anatulia ni sisi. Sasa na sisi tunapokwenda kule, iwe mfano wakati wa kurudi hapa, ndio utajua hija yako kweli uliifanya kiukweli, kwa sababu uliomba msamaha na ukamlilia Allah. Kisha unapofika hapa utaona kama kuna mabadiliko. Ulikuwa unapenda kusema sema hovyo, utakutana imekwisha. Ulikuwa unapenda kuchonganisha, utakutana imekwisha. Ulikuwa na karoho kakwiki, unakutana kamebadilika. Yani utajisikia kama we mwenyewe katika nafsi yako uko na furaha, utaona kama pako mabadiliko. Wakina mama, mambo ya hija sio kusema kama mtu anaweza akahadisia akayamaliza, isipokuwa ni kila aliyetoa shahada Mwenyezi Mungu amnyanyue na amwezeshe kwenda kuizuru hiyo nyumba ya kale, atizame utukufu wa Allah na atizame kama kile kinachompeleka kule sio kwenda tu kutizama magorofa au kutizama sijui msikiti au nini. Hapana, ni kwenda Kumlilia Allah, kumwomba msamaha na kuomba mabadiliko. Allah atuwezeshe na atusamehe kwa kuwa yeye ndio msamehevu, na azidi kutuongoza na aongoze na wenyewe watakayekuja baadaye. Na Mwenyezi Mungu akamilishe hija kwa huruma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Na ndugu zangu kina mama, kwa kwenda haraka haraka kutokana na muda, ndugu zangu kina mama, sina budi kukuhusieni tu kunako dunia. Ndugu zangu, anatuambia Rasuli sallallahu alayhi wasallama katika hadithi al-Qudusi, anatuambia kwamba mara Musa alayhi salam birajulin wa huwa yabki wa rajaa wa huwa yabki, faqala Musa ya Rab abduka yabki bimakhafatika, faqala ya ibnu Imran lam nazala dimaghahu ma'a dumu'i ainaihi lam aghfira lahu. Na ndugu zangu, anatuambia kwamba mara Musa alayhi salam birajuli wa huwa yabki, alipita Nabii Musa alayhi salam kwa kijana ambaye yuko analia. Ndugu zangu kina mama, waraja wa huwa yabki, alipokuwa anapita pita katika mizunguko yake, aliporudi akamkuta yule kijana bado tu analia. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa alimuonea huruma, akainua mikono yake kwa Allah tabaraka wa taala, akamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, abduka yabki bimakhafatika, mja wako analia kwa ajili ya kukuokopa ewe Mola wangu. Nini Allah amemjibu Nabii Musa alayhi salam? Akamwambia ya ibnu Imran, ewe mtoto wa Imran. Akamwambia lam nazala dimaghahu, japo huyo mtu ambaye umemuona yuko analia, lam nazala dimaghahu, japo aliye machozi, kisha yale machozi yake yakauke, kisha arudi aliye na machozi ya damu, lam aghfira lahu, siwezi nikamsamehe. Limadha wa huwa yuhibbu dunya, kwa sababu alikuwa akiipenda dunia. Ndugu zangu kina mama, kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, tumekusanyika hapa, naamini kuwa kila mmoja anaipenda dunia ndugu zangu, lakini tuchukue kiwango kidogo. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau hata kidogo katika dunia yako. Ndugu zangu kina mama, leo tumefuata matamanifu ya nafsi zetu. Kuna vitu ambavyo vimeletwa hapa, yani kama vile vitu vimezuka. Ndugu zangu, nitaongea kwa uchache tu, lakini mashallah nadhani tutasikia hata kidogo. Kuna vitu ambavyo vimezuka ambavyo inaitwa ni kitchen dawa, ambao kimetoka katika jina la kitchen party. Sasa tukakigeuza eti tukifanya kama ndo kidini, tukakiita kitchen dawa. Yaani tunafanya escrow katika dini. Wewe sasa kwenye hicho kitchen dawa utasema hakuna tofauti na ile soiree, ni mziki mziki kwenda mbele, hakuna mawaidha hata hili, hakuna walinganiaji. Subhana al-Malik al-Qudus, ni miziki kwenda mbele. Basi hizo kama wakutia ile miziki ya kawaida unakutana basi ndio wanatia zile kaswida, kaswida zile ni miziki Waislamu. Tofauti maneno kweli ni maneno mazuri, lakini ile ala ndio inakuja kutia makosa wa ile zile ala ziko katika ile miziki ndio inakuja kutia kwa makosa. Kwa hiyo kina mama, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, tutafute zawadi. Kama kitu umetaka Mwenyezi Mungu atakupa kama ni zawadi yako, sio kwa ajili ya zawadi. Anatuambia Allah tabaraka wa taala, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun.
Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Tunafanya makosa tunayajua. Anatuambia Allah tabaraka wa taala, wala talbisul haqa bil batil, msichange katika mambo yenu haki na batil, thumma wataktumul haqa, kisha tunaichukua haki tunaiweka pembeni, wa antum taalamun, na hali ya kuwa tunajua. Nani asiyojua miongoni mwetu kuwa muziki ni haramu? Ndugu zangu, alghinau yumbitu nifaqa fil qalbi, hakika mziki ndugu zangu kina mama unaotesha unafiki katika nafsi, kama yumbitu mau zara, kama gisi maji yanavyootesha mboga mboga, rengarenga rengarenga zinaota mbio mbio. Ndugu zangu, nadhani tumesikia hapo, nitapenda kuishia hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi.
Takbir, takbir!
Allahu akbar.
Kina mama wa Kiislamu, baada ya kumsikiliza dada Hafsa ametuambia kutokana na dunia tu, dunia tu kidogo, na kwa mwenye anataka kuikumbatia dunia kwa sasa basi hana akili. Kina mama wa Kiislamu, tukokote msafara wa ndugu zetu ambao wamejielekeza Maka, walikwenda kufanya nini? Kabla ya kumkaribisha mmoja wao atuambie nini walikwenda kufanya Maka. Allah atujalie na sisi mwaka kesho tuitike labbaik Allahumma labbaik, kwa sababu huyo wito kina mama wa Kiislamu ni wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru Nabii Ibrahima alipomaliza kuijenga Al-Kaaba, akamwambia panda utangazie watu ibada ya hija.
Amina.
Nabii Ibrahima akamwambia Allah, vipi nitatangaza? Sina vipaza sauti, nitawahitaji hawa watu watanisikia vipi? Allah akamwambia tangazia ibada ya hija, mwenye kuita watu wa hiji ni mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kina mama wa Kiislamu, toka sauti ya Ibrahima ilitoka, nadhani mpaka leo watu wanaitika labbaik Allahumma labbaik. Tumlilie Allah kina mama, nasi tuitike na tuelewe nini tunakwenda kufanya Maka. Kina mama wa Kiislamu, kuna watu ambao waliziandaa hija kwa vishindo, kwa kutaka na mimi niitwe hajati. Hiyo ilikuwa ni habaa manthur. Kina mama wa Kiislamu, hija sio kitu cha kuchezea. Hija ni kitu ambacho kinakuja kukamilisha nguzo zako tano wewe, na ndio maana Allah akazungumza ya kwamba kwa yule mwenye uwezo, kina mama wa Kiislamu, yende Maka akafanya nini? Akaifanya ibada ya hija, ibada ambayo itakuja kumkusanya yeye na kumpa dalili ya kuonesha kwamba huyu ni mtu wa peponi. Lakini leo kina mama wa Kiislamu twatoka Maka na kuja kuziharibu ibada zetu sisi, kana kwamba tunajivunia mapesa, mwaka kesho tutakwenda. Hija ni moja kina mama, hija ni moja, zingine ni matembezi tu. Waja wa Allah, ikiwa kama wao uwezo na kuruhusu wa kila mwaka kwenda Maka, basi jalia umra. Waja wa Allah, ninawaombeni wale ambao walijielekeza Maka, kina mama wa Kiislamu, wazingatie ibada yao, wajua wamekwenda kufanya nini na wanahitajika kurudi wafanye nini. Aliswaumu mmoja kati yetu akaulizia swali akasema ya kwamba mimi nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sijui Ramadhani yangu ilikubaliwa vipi. Akauliza ulizo kina mama wa Kiislamu, akajibiwa ya kwamba ukitaka kuwa na uhakika kuwa Ramadhani yako wewe imekubalia, jikontrol matendo yako, kwamba wewe ulikuwa mswalihina mwenye kuchelewesha swala, adhuhuri unaileta saa 10, saa 9 unaileta saa 12, saa 12 unaileta saa 4, saa 4 umeisali qiyamul layl. Ukijiona ya kwamba ulikuwa na tabia mbaya kunako ibada, basi umemaliza Ramadhani ukajiweka sawa, jalia kuwa Ramadhani yako ni makubuli mbele ya nani? Ya Allah. Na hawa ndugu zetu kina mama wa Kiislamu wametoka hija, sasa hivi wanatizamiwa wao watakuja kufanya nini. Allah asiwapi mtihani ambao utakaowazidi imani yao. Kina mama wa Kiislamu tunamkaribisha.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala neemati Islam ya Rabbi. Kila sifa kamilifu ni zake azza wa jalla, ziada na amani zimwende na si mwingine kiumbe bora tukufu wa daraja Habibi na Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadithi na sahaba zake na watakayefuata mwenendo siku ya mwisho.
Jala jala.
Tunamwomba Allah tabaraka rahmani Tuwezeshe tuwe katika watakayefuzu kuwa chini ya bendera ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tunauma jamani, kwa kweli hija ya mwaka huyu tulifanya hija zote. Amezungumza binti wetu hapa, kwenda hija sio kujionesha tu, kweti nimekwenda hija niitwe hajati. Kwa kweli kama mmeona tumerudi salama ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye ametaka sisi Warundi turudi bila hapa kutoka hemo hata umoja. Basi pamekufa watu 1200, hapakuwa pepesi. Hija zote tumezifanya alhamdulillah. Namshukuru Allah tabaraka rahman. Hija yangu hii mimi ni ya sita, lakini sio kwamba nakwenda mimi, hapana. Huwa naendea ndugu zangu ambayo walitoweka hawajafanya hija. Lakini hija zote tulifanya, hii ilikuwa ni changamoto. Ndugu zangu wengine pale, kwa kweli mambo yalikuwa ni mazito. Sisi tulikuwa tunayazoea, lakini kwa sasa hakuna kuzoea. Subhanallah, ilifikia fasi government ya Saudia inakataza watu kwenda Jamarati baada ya dhuhuri. Ilikuwa mpaka wanakwenda kupiga mawe hadi saa 3 ya usiku, jua limesha. Sababu ulikuwa ukienda, tunatoka Mina unakwenda Jamarati kupiga mawe, unafika mbele yako mtu pa kalas anaondoka. Jua lilikuwa sio lepesi, watu walivuja damu mapua, watu yani hii hija hii safari imenionyesha vitu yenyewe nilikuwa sijaonaka. Ndio maana wanatuhusia hapa, wanatuambia tusichezee hija zetu. Hija ni moja, sio mbili. Kitakapo kuonesha mja mwema umetoka Maka, geuza vitendo gisi ulivyokuwa, geuka, badilika, fata vikao vya heri. Yani wewe mwenyewe utajisi tu kama mimi nimebadilika au sijabadilika, kutokana na nini? Matendo yako, vitendo vyako ndio vitakufanya kujua kama mimi alhamdulillah. Lakini ukibaki ule ule ni kama ulikwenda kutembea. Alhamdulillah rabbil alamin. Amezungumza binti yetu Susila. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Ibrahima, ita pembeni za dunia, alimwambia nani watanisikia sauti yangu? Alimwambia sio kazi yako, we ita, watakuja. Leo hija ya mwaka huu ilikuwa watu 3,500,000. 3,500,000. Inafikia penye unafika kwenye kutufu Alkaba haupumui. Nimekutana na mama mmoja wa Tanzania, alikuja kwenye zege la Maramvya, tuko tunafanya twawafu, alikuja ni Mtanzania, akashtuka, kanambia Hajati, tumekutania peponi. Kaambia Mwenyezi Mungu atutakabali. Yaani Warundi tuko hatufiki hata 100. Nafikiri katika dunia nzima si ndo wadogo, lakini maajabu ya Allah tabaraka rahmani amefanya Warundi kuwa watu wa kwanza namba 1 kwa kutengeneza mambo ya hija, nimero 1 kwa kutengeneza mambo ya hija, kuyaweka sawa. Dunia nzima tumekuwa watu wa 9 ka Burundi, mnakaona ka Burundi. Hichi ni kitu cha kupongeza mashehe zetu, tuwape heko kwa kweli, wanajitahidi, tuwape heko, wanajitahidi kwa kweli. Naona mambo ya hija ni mengi matamu, na muomba Allah tabaraka rahman, tulivyokaa hapa, waliokwenda waongeze na hawajaenda waende kwa wingi. Na hija inataka watu bado wadogo wenye nguvu, jamani, wenye nguvu, vijana, Allah awape riziki. Tena hija tamu ni ya kwenda mume na mke na mume, ni hija tamu sana. Utakuwa umelala kule kwa kila mama kule, atakuja atachungulia, aenda atakuletea maji ya kunywa. Si unaona raha iliyoje? Ndugu zangu mahajati, Rudieni na wasio wenyewe wajenda, Mungu awaruzuku hija tena, wao ndo wawe wengi. Mungu awape riziki. Sina mengi, ni mengi tu. Tumeona tumefika Madina Munawara, tukatembea tukaona sehemu kiongozi wa umma alipofariki, alipotoweka dunia, unatoka katika masjidi yake, wanatuonesha fasi pako klotire, wanakuambia hii sehemu ndo fasi wakina Abubakar Siddiq walikuja wakafanya kikao ili wateue kiongozi mpya wa umma. Watu walilia. Alhamdulillah. Mwaka uliopita 2023 watu hawakwenda Raudha, hawakufika, ila walitoka hawana historia. Raudha ni nafasi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwake anafikia kwenye mimbari, yaani kama unafungua mlango anakuja anaingia kwenye mimbari. Wanakuambia ukiswalia rakaa mbili hapo ni kama umefanya umra na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani unaikaa chini unatulia, lakini kupafika sio lele mama. Hii safari ilikuwa tunaandika kwa mtandao, unaomba rendezvous. Ukiomba rendezvous kwenye mtandao unakuwa protokole vizuri na unafika unatulia, wanakupeleka pole pole. Lakini ile ya umoja wa watu wote ilikuwa ni kazi kubwa kwa ambao ndio ilikuwa bismillah. Kwa kweli ni wasukui muda, mambo ni mengi ya kuzungumza kuhusu hija Maka. Aliyokwenda ndo anataka arudi, sababu alishaona kuna nini kule. Hizi vakansi zingine zingine ni bure, lakini ukipata vakansi yako ya kwenda kule kuongea na Rahmani ni bora zaidi. Nawaombea Mwenyezi Mungu awapeleke na wagonjwa Allah waponye. Nafikiri ni wiki ya ndo hivyo, tuombeombe wiki hii, nafikiri ndo ya lala salama. Ukiomba dua waja wa Allah wanazipata, Allah anawatakabalia. Susila na kuomba mwaka kesho twende wote inshallah.